Mtazamaji wa Ayoma Media, sasa hivi ni majira ya saa 8 kuelekea saa 9 na Simba Sports atakuwa dimbani majira ya saa 10 kamili za jioni akimkaribisha Namungo Football Club. Lakini mpaka hivi sasa hali ndio kama ambavyo unaiona hapa, madirisha ya tiketi yapo empty, mashabiki ni wachache sana ambao wananunua tiketi. Lakini pia ukiangalia barabarani hakuna dalili kwamba pengine mnyama Simba anaweza akawa na mashabiki wengi katika uwanja huu. Ukitazama hii barabara ya uwanja wa Taifa hapa pamoja na uwanja wa Uhuru utaiona namna ambavyo kumepoa, lakini kumetulia haswa. Sijajua kwa sababu leo ni siku ya kazi au mashabiki wa Simba wamesusia mechi, wamekata tamaa, bado wanaendelea kuumizwa na kile ambacho kilitokea tarehe 5 mwezi huu wa 11. Itazame namna ambavyo hali inaonekana sasa hivi nje ya uwanja huu wa Uhuru kuelekea katika mchezo huo. Sasa hivi ni saa 8 inaelekea saa 9 kamili za mchana, kukiwa bado ni kweupe, madirisha ya tiketi yakiwa hayana watu kama ambavyo tumeizoea Simba. Lakini kwenye pita pita bado mashabiki wachache wapo hivyo hivyo kwa kuvizia vizia mmoja mmoja, lakini kwa ule wingi tuliowazoea hawapo mashabiki hawa. Tunakutana na mmoja wa mashabiki ambao wanaipenda Simba kindakindaki, Kisugu yuko hapa bana, akiwa anajongea. Vipi?
Sasa mambo vipi?
Kwema.
Kwema, mambo zaidi.
Kama vile watu wamesusia mechi, unaonaje hapa namna ambavyo mazingira yapo?
Sijajua, lakini mazingira yanaendelea vizuri. Sisi wenye Simba yetu tumefika kuja kuisupport timu. Kama kuna mtu anaweza kuisusia Simba asije kuangalia mpira, okay, fine.
Kwa sio kindakindaki.
No, labda amebanwa na mambo yake mengine, lakini huwezi kumtoa mtu katika Simba kwa sababu tu hajaja kwenye mechi.
Inakuwa mchezo wa namna gani pengine Kisugu siku hii ya leo, nyie kama mashabiki mkija katika mchezo huu dhidi ya Namungo?
Kwangu ni mchezo utakuwa mgumu, mchezo utakuwa mgumu, hawezi kuwa mchezo rahisi kwa sababu Namungo ni timu nzuri nayo inahitaji point 3. Lakini isitoshe sisi kama ulivyoona tumetoka katika dimbwi kubwa, tumekuja hapa kuhakikisha pia tunachukua point 3. Kwa hiyo mechi haitakuwa rahisi kwa sababu siku zote ninachokiamini timu yote ambayo inashiriki kwenye ligi kuu ya NBC maana yake kwamba inakuja kuja kupambana kuchukua point 3, lakini naamini kwamba tumejipanga vizuri, wachezaji wanajua namna ambavyo walivyotuumiza, spirit ya upambanaji itaongezeka, mwisho wa siku tutapata matokeo ambayo kila mwana Simba anatamani kuyaona.
Namungo ni mpinzani mgumu pengine kwa matokeo ya hivi karibuni, mlitoa mchezo wa mwisho 1-1 pale Ruangwa.
Ya, mchezo wa mgumu. Haijawahi hata siku moja kucheza na Namungo Simba kama mchezo mwepesi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mchezo utakuwa mgumu. Kwa hiyo tumekuja kupambana, kuipa support timu yetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Nini ambacho natamani ukiona leo kwenye kikosi cha Simba? Suleiman Masora na Kadena wapo katika bench.
Kubwa naamini kwamba kutakuwa na mabadiliko. Kutakuwa na mabadiliko ambayo naamini ambayo yanaweza kutokea, lakini kikubwa ambacho nakiamini kwamba vijana watakuja kwa spirit kubwa ili kuhakikisha kwamba tumepata point 3.
Nani ambaye unaamini leo anakwenda kuimaliza mechi hii?
Wachezaji watakavyoamua, spirit yao ikawa nzuri ya upambanaji dakika 90, mimi naamua wachezaji ndio watakwenda kuamua hii mechi.
Kama kauli za watu wa Namungo zimewagusa hivi.
Ni kweli, lakini ndio mpira wetu wa kibongo. Kwanza lazima useme, baadaye tunakwenda kucheza. Lakini Namungo japokuwa wanasema, lakini wanajua ukubwa wa Simba. Na Namungo anajua kwamba Simba amejeruhiwa. Namungo anajua kwamba Simba ana hasira. Kwa hiyo wao wakae wakijua kwamba leo tumekuja kupambana kuhakikisha tunachukua point 3.
Na ni lazima mzichukue.
Ya, lazima inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanikiwa kuchukua point 3.
Ngumu Simba kupoteza mara mbili mfululizo.
Ni kweli kupoteza mara mbili mfululizo ni ngumu, na ndio maana nimesema kwamba tumekuja kwa kujipanga, wachezaji wataongeza speed ya upambanaji, wanajua namna ambavyo walivyoumiza mashabiki wao, wanataka kuwatoa hapa ambako katika haya maumivu, na mimi nitapata point 3.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Endelea kutazama hapa mtazamaji kile ambacho kinaendelea. Hao ni baadhi tu ya mashabiki kwa mbali, ukiwaona mmoja mmoja wakiwa wanaitazama timu ikiwa inaingia, lakini watu si wengi sana kama vile ambavyo tumeitarajia kuonaga Simba akiwa na mashabiki wengi kwenye mechi kadha wa kadha. Hapa ni nje ya dimba hili la Uhuru, ukiwa unawashuhudia wana Simba na wadau mbalimbali wa soka wakiwa hapa, lakini si kwa wingi ule ambao tumeuzoea kwa upande wa mnyama Simba. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa hizo za mchezo huu.